Machi mosi 2026 ni siku ambayo watani wa jadi Simba na Yanga wanaenda kukutana pale New Amaan Complex Zanzibar. Mchezo mkubwa kabisa, mchezo ambao unatafsiriwa kwa namna tofauti. Wapo ambao wanasema ni mchezo wa kisasi, lakini wapo ambao wanasema ni mchezo wa kuendeleza ubabe, kwa maana Yanga ataendeleza ubabe mbele ya Simba, lakini Simba anahitaji naye kuzinduka. Tuko mtaani kusikia maoni ya mashabiki wanasema nini kuelekea katika mchezo huu mkubwa kabisa wa Kariakoo baina ya Simba na Yanga.
Unaongea na Ibrahim Ayubu Sanga aka Ibralili, shabiki wa Simba kindakindaki.
Ibu, shabiki wa Simba, tuambie Ibu, kwa upande wako unaionaje mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga?
Ndio. Ndio. Kwangu mimi naiona ni mechi ambayo itakuwa kidogo ni mechi moja ngumu.
Ndio.
Ni ngumu kwa sababu gani? Simba iliyopita sio Simba hii.
Okay.
Kuna wachezaji baadhi tumeongeza.
Gift Lulesu aka Kaka G, kijana wa bodaboda hapa Ikonda. Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Inakuwaje Zanzibar?
Sisi tuwaambie kama wamegoma raundi iliyopita, saizi watuachie tu pointi 3 kwa sababu mpira unadunda ndio, lakini sio kwa mpira huu wa Yanga, huu wa udundi huu unaruka.
Eh? Nini kinakupa jeuri mzee wangu?
Kikosi kipana, sisi tuna kikosi kipana. Ukiangalia kama unavyoona kwanza tuna machungu makali sana. Tumepoteza kule CAF, lakini tumerudi tena kujipanga na michuano inayoendelea ambayo iko nyumbani NBC pamoja na CRDB.
Okay. Ibu turudi kwako.
Ndio.
Unaonaje mchezo mnaenda kucheza nao tayari Yanga Simba ya.
Mimi nafikiri asijitapetape sana. Mpira ni dakika 90, mpira unadunda uwanjani. Asijitapetape sana kwamba yeye ana kikosi kipana. Simba mwenyewe kwa saizi ana kikosi kipana sana. Kwa mimi mechi ambazo amecheza ukiangalia za karibuni alizocheza Yanga, kwa mfumo wa analysis tumeona, na mechi alizocheza Simba tumeona.
Yeah.
Simba kwenye pichi yuko bora, Yanga kwenye pichi yuko bora. Kwa hiyo ukija na matokeo yako kichwani, mimi nafikiri unaweza ukadhalilika siku hiyo.
Tayari wametoka kushinda goli 5, wanasema wanatuma salamu kwenu Zanzibar.
Ndio.
Uogopi zile 5?
Mimi tano siogopi kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ni mpira, ni mtu kiingia tu kwenye mfumo inaweza ikatokea, lakini jaribu kuangalia mechi iliyopita aliweza kushinda goli moja kwa mbinde.
Yeah.
Umeelewa? Ukija ukaja kuangalia Simba mechi iliyopita alishinda goli 2. Umeelewa? Mechi iliyofuata akatoa sare. Huo ndio mpira, ndio tafsiri halisi ya mpira.
Okay.
Ndio.
Gift, tunaona jamaa anajitetea hapo eh?
Kikubwa ajitetee, lakini sisi kikubwa tunaangalia takwimu, na hiyo Jumapili mimi niwaambie Amani Zanzibar pale wanaenda kutukabidhi ubingwa wetu, kwa sababu tayari tutakuwa tumeacha pointi nyingi sana ambazo sidhani kama anaweza kuzifikia kwa haraka haraka endapo tutafanya vibaya, hata tufanye vibaya kiasi gani, lakini najua kwamba Jumapili hiyo lazima tupatie.
Mtazamaji wa Green FM TV, hao ni mashabiki wa timu za Simba na Yanga wakitueleza kuhusiana na mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga siku ya tarehe 1 kule Zanzibar. Kwa mmoja mmoja, nataka tuambie kikosi ambacho anataraji kuanza nacho na naamini kwamba kitakuwa kikosi cha maangamizi. Tuanze na Aibu, wewe shabiki wa Simba mnyama.
Okay. Kwa mimi Simba Sport Club kikosi changu napenda tungeanza kama ifuatavyo.
Ehe.
Golini tutakaa na mtu mmoja anaitwa Jibril Sila.
Sila si wa Azam.
Nani?
Naona kikosi cha Simba yani.
Simba cha Simba. Simba.
Ya okay. Ene tuachane na kikosi. Wewe nitajie wachezaji wako watatu ambao unaamini kwamba watawasumbua sana Yanga kwenye mchezo huu wa dabi.
Wachezaji wangu watatu.
Watatu tu ambao watawasumbua sana Yanga.
Namba moja naweza nikasema ni mtu mmoja anaitwa Libasse Gueye.
Ehe.
Ni mchezaji ambaye anaweza akawasumbua sana. Sioni beki ya kuweza kumkaba yule mwamba.
Bwana.
Alafu kuna namba 2, kuna mtu anaitwa Anset Yaula. Anset Yaula huyu ni kama upepo. Huyu bwana naye wamwangalie kwa umakini, kwa sababu akikaa vibaya kule nyuma anaweza kaa tukakutana na mambo mengine, vitu kama red card. Ana uwezo mmoja mkubwa sana.
Okay. Na mwingine mmoja watatu wa mwisho.
Namba 3 wa mwisho naweza kusema ni Lwemba. Hilo Lwemba ni mchezaji mmoja mahiri.
Sawa.
Nafikiri anaweza akawa ni mtu ambaye atawasumbua sana.
Sawa Ibu. Sawa Ibu. Okay, mtazamaji wa Green FM TV, hebu tusikie kidogo pia upande wa Yanga, shabiki wa Yanga Gift anasemaje?
Yeye ana mchezaji gani ambaye, wachezaji gani watatu ambao anaamini kwamba watasumbua sana Simba siku hiyo? Gift.
Mimi kwanza nataka nipange kwanza kikosi. Siwezi kutaja wachezaji wakati wachezaji ni wengi sana. Mimi wachezaji wangu wote wana uwezo.
Sawa.
Kwanza ni mfumo, mimi ningependa kocha aanze na mfumo wa 4-4-2. Aanze na washambuliaji wawili pale mbele. Hawa sio wanajifanya wao ni wajanja. Aanze na washambuliaji wawili pale mbele ili kuwachachawiza.
Ambao ni
Prince Dube na Depu ndo wasimame pale mbele. Yaani hao ndo man of the match ambao nawakabidhi hii mechi waimalize mapema kabisa. Tukianza golini hapa naanza na Djigui Diarra kama kawaida. Hapa naanza katikati, naanza na Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Pembeni kushoto kama kawaida Zimbwe, kulia Israel Mwenda. Hapo nimemaliza. Nakuja hapa katikati. Hapa katikati nachezesha watu wawili. Mudathir mechi hii simpi sana kwa sababu ni mechi ya pressure. Namwanzisha hapa chini, namwanzisha Damaro anacheza na Abuya. Haya, flank pembeni nawapatia watu wawili. Upande mmoja nampa Shedrack Boka, sitaki kuanza na nani, alafu upande mwingine naanza na Buba.
Okay.
Nimemaliza kikosi changu.
Watatu ambao naamini wataua.
Watu watatu, watu wa muhimu sana kwenye hii mechi. Mtu wa kwanza ni Dep, nashuka hapa chini Abuya, alafu kule mwanzo kwanza upande wa mabeki pale siwezi kumsahau huyu mwamba Diarra. Naamini kabisa uwezo wake kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa nadhani hawa watu ndio wanaweza wakawasumbua sana siku ya dabi.
Asante sana. Hayo tumesikia maoni ya mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga, wakitueleza jinsi ambavyo wanavyoiona mechi hii. Hakuna mnyonge kwa jinsi tulivyosikia maoni ya mashabiki wa pande zote mbili. Wewe hapo chini kwenye comment mtuambie, mtazamaji wa Green FM TV, unaonaje mchezo huu? Ni mchezo wa namna gani? Nani anaenda kufa mapema kabisa? New Amaan Complex ni Zanzibar, Machi mosi 2026. Boniface Kenani Mwafri Wankoboni Anko Mwafu langu jina, na hii ni Green FM TV. Asante.